Ya saa 9:15 katika mkoa wetu wa Singida kulitokea ajali ya basi aina ya Tanzanite. Basi hili ambalo lilikuwa linafanya safari zake kutokea mkoani Mwanza kwenda Dar es Salaam, lilipofika maeneo ya kijiji cha Bwasa lilipata ajali na kusababisha vifo vya watu wanne papo hapo. Gari hili baada ya kumaliza mlima wa Saranda linaonekana lilikuwa liko spidi, kwa mujibu wa abiria waliokuwepo ndani ya gari wameelezea hayo kwamba gari hili lilikuwa liko spidi kiasi kwamba dereva alishindwa kulimudu, hatimaye lilipoteza mwelekeo na basi lilipasuka tairi mkono wa kulia na kwenda kujigonga katika tuta ambalo liko pembeni mwa barabara na kusababisha vifo vya watu wanne pale pale. Kati ya majeruhi hao kulikuwa kuna majeruhi jumla 13, lakini majeruhi walipelekwa katika hospitali ya General ambako ni karibu na eneo la ajali. Majeruhi hao 15, mmoja aliweza kufariki akiwa anapatiwa matibabu, ambaye huyu ni diwani wa Iramba. Vile vile majeruhi wengine ambao wako mpaka sasa katika hospitali ya Dodoma General ni majeruhi wanne. Majeruhi mmoja amepata rufaa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa, na mpaka sasa ambao wameweza kutambulika ambao ni wamefariki, kama nilivyosema hapo awali, mmoja ni diwani wa Iramba ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Mwinjaku Mkumbo mwenye umri wa miaka 40, na mtoto mmoja ambaye huyu alifariki pale pale kwenye eneo la tukio ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Alicia Fragens. Majeruhi waliopo hospitalini mpaka sasa hivi ni majeruhi wanne ambao wako katika hospitali ya Benjamin Mkapa, japo awali kulikuwa kuna majeruhi kama ambavyo nilivyosema, lakini walitibiwa na kuweza kuruhusiwa. Majeruhi ambao wako hospitali ya General Dodoma ni kama ifuatavyo. Majeruhi wa kwanza ni Sharifati Saidi Mwipi, huyu ana miaka 32, Rudia Daniel Kadila miaka 59, Saidi Mbwana miaka 39 pamoja na Abduli Ramadhani. Na wanaoendelea na matibabu katika hospitali ya General ni Mwasi Ngisa Sita, umri wake miaka 26. Huyu Mwasi Ngisa Sita yeye amepata rufaa katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hao wengine niliowataja awali wako hospitali ya General. Na chanzo cha ajali hii kama ambavyo nimesema ni mwendo kasi. Bado madereva wetu wanaendesha kwa mwendo wa hatari, hawachukui tahadhari wanapokuwa barabarani. Tunaendelea kuwasihi waache kuwa na mwendo kasi wawapo barabarani. Vile vile tunawaomba wananchi waweze kujitokeza katika hospitali kuweza kutambua miili ambayo haijatambulika. Miili hii ipo katika hospitali yetu ya Manyoni mkoani Singida.
Gari of course ilikuwa inakimbia. Baada kilichosababisha ajali kutokea ni tairi ya mbele kupasuka ya upande wa kulia, upande wa dereva. Ndio dereva imemshinda gari, amekokota kutoka mbali kule mpaka amefikisha hapa, ikaangukia hapa.
Kwa jina naitwa Saidi Hakimu Tembo. Lakini tulipofika maeneo ya pale kwenye kalavati na tairi ya kushoto nayo ikapiga kwenye kalavati, kwa zote zikawa zimebasti tairi ya mbele, hatimaye gari